Leo ni siku ya kuzaliwa ya Sallam SK, kama jinsi ambavyo wengi tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tunamfahamu katika burudani kwa jina hilo la Sallam. Manager wa mwanamuziki Diamond ambaye walianza kufanya kazi mwaka 2013 na mpaka sasa hivi wamefanya kazi kwa kipindi kirefu na kwa mafanikio makubwa. Diamond akivuka mipaka na akipata mafanikio makubwa mpaka sasa hivi miongoni mwa wasanii ambao wana pesa na mafanikio makubwa, na tumeona akisaidia watu wengine. Ameshatoa wasanii wengi kama kina Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, Mbosso, Lavalava na bado anaendelea kusaidia watu. Leo katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Sallam SK, mwanamuziki Diamond kupitia Instagram ameandika ujumbe mzito kwenda kwa Sallam. Anasema tofauti yetu na wao kwamba sisi tunafanya vitu kwa chachu kwa sababu tumezaliwa ili tufanye, ila wao wanajaribu ku prove a point, lakini mwisho wa siku wanaishia kupotea kwa sababu wanakopi kila kitu. Heri ya kuzaliwa Sallam, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika mwanamuziki Diamond leo katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Sallam. Ameandika ujumbe mzito kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuwaiga ila mwisho wa siku wanaishia kupotea kwa sababu ya wao kwa ajili ya kushindana na wao, na umekuwa wakikopi kwao kila kitu. Na tafsiri ya hii kitu watu wametafsiri kwamba kama ni dongo kwenda kwa Harmonize pamoja ni Jembe, Harmonize kwenda na kwa Jembe pamoja na Alikiba. Tumeona Diamond kwa muda mrefu amekuwa kwenye upinzani mkubwa sana mwanamuziki Alikiba, ila kwa sasa hivi upinzani umeongezeka mwingine kutoka kwa msanii wake wa zamani Harmonize au Konde Boy ambaye anatamba na lebo yake ya Konde Gang huko akiwa sambamba na meja yake Mjerumani pamoja na Jembe ni Jembe.